Mwenyezi Mungu hapati faida wala hapati hasara. Kwake vitu vyote viko sawa. Sisi ndio twenye matatizo. Ndio yale ya kwamba unafanya kazi kwa mtu tajiri, anamiliki mabilioni ya shilingi, alafu unakwenda kumuibia 100,000. Nani kaingia hasara hapa, wewe au yeye? Wewe utafukuzwa kazi au utapata matatizo tu kwa kumuibia 100,000 ile. Lakini yeye 100,000 ile ni kitu cha kawaida, anakunywa kahawa tu. Naweza kukaa mahala, mzee bwana, tupe basi kahawa ndio, anatoa basi, tembea na pesa laki, anawachia laki, anaondoka. Wewe umemwibia laki, wewe umejijengea uhasama na yeye, lakini 100,000 haijamtia dosari. Ni sawa sawa na nzi kutua kwenye gunia la sukari, ataondoka na nini? Si chembe moja tu kaondoka nayo, kutwa nzima atakwenda kuiramba, haimalizi chembe moja ya sukari kwenye gunia. Halafu mwenye gunia la sukari aanze kupiga kelele, nzi kanibia chembe moja. Hasemi. So Mwenyezi Mungu ni ghaniyun hamid, kajitosheleza na ana sifa nyingi. Kwa hivyo mkikufuru nyote na waliomo katika dunia nyote kwa pamoja, hamumpunguzii kitu, na mkimwamini nyote mkamwabudu nyote dunia nzima, hamumuongezei kitu chochote. Kwake mambo yote yako sawa sawa tu. Hii yote ni kwa faida yenu au hasara yenu. Kwa jambo hili binadamu tunatakiwa tulikumbuke mara kwa mara kwamba ibada tunazofanya, kumtii Mwenyezi Mungu na kufanya si kumsaidia yeye, kujisaidia wenyewe sisi, na maasi tunayofanya si kumdhuru yeye, kujidhuru sisi wenyewe. Fa inna Allah, basi hakika Mwenyezi Mungu la ghaniyun, kweli amejitosheleza, hamidun, mwenye sifa nyingi. Anaendelea tena Nabii Musa kuwaambia, alam ya'tikum naba'u alladhina min qablikum, je, haijakufikieni habari ya wale waliokuwa kabla yenu? Alam je, lam ya'tikum, haijakufikieni naba'u habari alladhina, ya wale ambao min qablikum, wa kabla yenu. Hamjasoma kwenye historia, hamjasikia kwenye masimulizi habari za waliotangulia, kufuru walizozifanya na mambo waliowakuta. Binadamu anatakiwa ajifunze kutokana na mambo yaliyokwisha tokea ili asirudie yale yale. Kwa hivyo hapa unaona umuhimu wa historia. Historia ni muhimu sana kwa sababu historia inakuonesha yaliyopita nyuma, na kawaida ya dunia mambo huenda akarudi. Wanasema Waswahili wa kule, mambo kangaja huenda yakaja, yanakwenda yanarudi, yanakwenda yanarudi, yanakwenda yanarudi mambo. Sasa ukisoma background mambo yaliyotangulia nyuma huko, utaweza kuyaepuka yasitokee tena kama yale kwa upande wako, na mengine unaweza kuyaimarisha ikiwa ni mazuri. Sisi tuna bahati mbaya sana, historia hatuijali, na hata ya ukoo hatuijali. Kuna watu hata ukoo wake haujui, historia ya ukoo wake haijui. Ndio zamani unaweza kuwa mtu anaumwa labda anapumua au nini, anapelekwa kwa wazee wake wa kijijini, bibi nini, sasa pumu kama hii iliwahi kumkuta fulani, nakumbuka ilitumika dawa fulani, dawa fulani, dawa fulani, dawa fulani, akapona. Mimi kwetu upande wa mama yangu yupo pumu. Sasa ndugu yetu mmoja kaipata. Baba yetu alikuwa anajuana na wataalamu wa mambo ya mitishamba wengi, na tunayo jadio upande mmoja. Kwa hivyo akaenda akahangaika na mambo ya mitishamba, akamtibu yule mdogo wangu, ile pumu ikaisha kabisa. Lakini bahati akanionesha baadhi ya vitu mimi alivyokuwa amevichanganya katika ile dawa ya pumu ile ya kukata, baadhi, si vyote. Tumekaa miaka, mzee amefariki, mwanawe huyu mdogo wangu akapata tena pumu kama ile iliyokuwa babake, akawa anahangaika wewe mahospitali humu, bado iko vile vile. Mmoja akaniambia, kaka bwana, mwanangu ana pumu hii na nini. Nikamwambia wewe ulikuwa na pumu kama hiyo kairithi.
Katafute kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, mchanganyie, mfanyie kitu fulani, kapiga kapiga kapiga, unakwenda nayo kwa muda, kile kianza kuja ile pumu, hali ya hewa imebadilika, unampa ile dawa hivyo imekata. Sasa ingekuwa zile kumbukumbu tumezitupa zote, hatujarudi nyuma kwenye historia, tunasaidia vipi lile tatizo? Ndio tutaendelea kuhangaika tu. Kwa hivyo ziko elimu unazipata kutokana na nini? Na mambo yaliyopita nyuma ya kiuzoefu, na historia inakusaidia wakati mwingine usirudie makosa, au likitokea jambo uone kwamba hili lishakutokea na lishapata ufumbuzi wa aina hii. Mara nyingi hizo magonjwa ya pumu, mtoto kwa kikojozi kitandani, nyingine zinarithiwa ni mishipa ile. Naomba huyu na huko kwa fulani alikuwa hivyo hivyo zamani, akawa anabwa mikwaju wengi, mwisho baadaye akafanywa dawa akapona. Nimetoa mifano hiyo kwa sababu imo sana kwenye maisha. Kwa hivyo, alam yatikum naba'u alladhina min qablikum, je, haja kufikieni habari ya wale wa kabla yenu? Anawataja qaumi Nuhin, watu wa Nuhu, wa Adin, na watu wa Adi, wa Thamuda na Thamud. Anataja makubwa haya matatu, watu wa Nuhu, watu wa Adi na watu wa Thamud. Na wote hawa katika Qur'ani habari zao zimetajwa. Adi, wa ila Adin akhahum Huda, Nabii Hud alipelekwa kwa watu wa Adi. Wa ila Thamud akhahum Saliha, na kwa watu wa Thamud alipelekewa ndugu yao nani? Saleh. Kwa hivyo Nabii Saleh ndio mtu wa kaumu ya Thamud na Nabii Hud ndio mtu wa kaumu ya Adi, na wote ni pande za Arabuni huko. Kwa hivyo hazija kufikieni habari hizo za watu wa Nuhu, watu wa Adi na watu wa Thamud. Walladhina min ba'dihim, na wale waliokuja baada yao wengine vile vile mbalimbali, si lazima hao. La ya'lamuhum, hawajui hao, illa Allah, isipokuwa Allah. Maanake habari zao nyingi zimepotea hawa, hazikuandikwa, zimebaki simulizi kidogo tu, lakini mengi sana kuhusu wao hayakuandikwa. Na sisi tunazo hizo katika historia zetu, ziko historia zimebaki simulizi kidogo, lakini mengi kuhusu hayo mambo hayakuandikwa. Tunazo kumbukumbu za Mkamandume, ziko Pujini Pemba kule, lakini simulizi yake ni ndogo sana kuliko habari yenyewe ilivyokuwa huko mwanzo, kwa sababu havikuandikwa kwa urefu vitu vinaohusu historia ya Mkamandume. Kuna Mwanafatime pande za Tumbatu huko ziko habari zake, yani simulizi ni ndogo kuliko mambo yaliokuwa yamefanyaje, yameandikwa. Kuna Kizimkazi nako kulikuwa kuna historia zamani ya utawala kubwa sana, lakini kilichoandikwa ni kidogo kuliko kile kilichokuwa kimetokea, kwa sababu simulizi tu mbili tatu. Kwa hivyo sisi tuna tabia ya kupoteza mahistoria, wengine wanayaandika sana mahistoria yao, kwa hivyo kunakuwa vitu vipo vingi sana. Hawa habari zao hazijaelezwa sana, zimeguswa guswa tu. La yaalamuhum illa Allah, hakuna anayewajua isipokuwa nani? Allah. Yani kumbukumbu mmezipoteza, lakini mnazo simulizi kidogo kuhusu wao. Jaathum rusuluhum, walijiwa na mitume yao, bilbayinati, kwa hoja za wazi. Wote hawa Nuh watu wake ndio kenda yeye Nuhu, Adi watu hao wameendewa na Hudi, na Thamud watu hao wa Thamud wameendewa na Nabii Saleh. Kwa hiyo pana mitume waliokwenda kwao. Jaathum rusuluhum, waliwajia mitume yao, bilbayinati, kwa hoja za wazi kwamba sisi ni mitume tumetumwa na Mwenyezi Mungu kukwambia ni hili na hili mliache na hili na hili mlifanye. Faraddu aidiyahum, wakairudisha mikono yao, fi afwahihim, kwenye vinywa vyao, yani wakafanya hivi hivi. Kila anaendewa na habari za kwamba mimi ni mtume nimetoa Mwenyezi Mungu. Raddu aidiyahum fi afwahihim, wakairudisha mikono yao kwenye vinywa vyao, maanake wakashangaa. Ndo mradi kinaya hiyo, anilistighrabi, fumbo la kushangaa. Wakashangaa, aka hivi Mungu ndo kakutuma wewe kinyangarikata kidude kuja kutuambia sisi? Aka waraddu aidiyahum fi afwahihim, wakairudisha mikono yao kwenye vinywa vyao, maanake wakashangaa.
Na mshangao huo ni wa kukataa kusema haiwezekani kwa wewe. Na hili ndio jambo kubwa linalowakuta mitume, kwa sababu vigezo alivyoviweka Mwenyezi Mungu vya kuteua mtume sio vigezo vilivyowekwa na binadamu vya kumpata mtu kama huyo. Binadamu hawajui namna gani wampate mtume. Ndio maana swala kumpata mtume haliwi la kura wala la maoni. Sasa binadamu hajui kiongozi wake wa aina hiyo ampate vipi, hana formula yeye. Anaweza kufikiri kwamba mtume atakao awe tajiri au awe mjanja kuliko wote au awe ana nguvu za kupigana kuliko wote au Mwenyezi Mungu hatumii vigezo hivyo. Inategemea tu anapotaka yeye katika jamii kupeleka mtume kwa vigezo vyake, anaweza kumpeleka yule ambaye kwa vigezo vyake ndio sawa sawa. Sasa binadamu anataka kujiwekea vigezo vyao. Ndio akasema kwa nini tusingeletewa rajulun min alqaryataini adhim, mwanamume mmoja hivi kutoka miji miwili hii kati ya Maka na Madina au sasa Maka na Taif, lakini mtu mzito hivi akaja, sio huyu Muhammad yatiman faawa. Wanaona mtume yatima, mtume maskini, katika vigezo vyao. Sasa hapa wanashangaa, wewe ndio umetumwa kuja kutuambia haya? Huyo Mungu naye bwana afikirie vizuri bwana, sio wewe. Sasa inakuja kufuru ya kumkataa mtume. Ehe, hiyo ndio kufuru ya kumkataa mtume. Sasa ukimkataa mtume pia umekufuru, kwa sababu ukiitwa na rais atakayekuja kukwambia rais anakuita umkubalie, kwa sababu ukimkatalia yule ndio umemkatalia nani sasa? Rais. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu katuma mtu alafu unamkataa aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, ndio umemkataa Mwenyezi Mungu katika uamuzi wake wa kumtuma mtu huyo. Faraddu aidiyahum, wakairudisha mikono yao fi afwahihim, kwenye vinywa vyao, yani wakashangaa, inakuwaje Mwenyezi Mungu amtume huyu? Akaa tena kushangaa kwenyewe kwa kukataa kabisa, istighrabu inkari. Waqalu, na wakasema sasa kwa kinywa kipana sasa, inna, hakika sisi, kafarna, tumekufuru, tumekanusha, tumekataa, bima ursiltum bihi, kwa kile mlichotumwa nacho hatukitaki. Sio tu kumkataa mtu na kukataa ule ujumbe wenyewe. Yaweza kuwa mmekaa barazani, akaja mtoto mdogo, salamu alaikum, baba anasema hapo muondoke. Huyu mzee naye kaona tutumie mtoto mdogo kutufukuza barazani. Ama atudharau, lakini mkaondoka, mkasema haya bwana, madhali baraza ya watu, acha tuondoke. Itakuwa mmemkataa aliyetumwa, lakini ule ujumbe alokupeni hamjaukataa. Lakini sasa ikiwa katuma sema baba muondoke, mwambie aje mwenyewe. Sasa hapa mmemkataa aliyetumwa na kile alichopewa kuja kuambieni nacho mmefanyaje? Mmekikataa. Tumefahamiana? Wakasema inna kafarna, hakika sisi tumekikataa, tumekikufuru, bima, kile ambacho ursiltum bihi, mlichotumwa nacho. Wa inna, na hakika sisi, la fi shakkin, kweli tumo ndani ya shaka, mimma tad'unana, dhidi ya mnachotulingania, mnachotuitia, ilaihi, kwacho, muribun, tena yenye kutatanisha. Inna la fi shakkin muribin mimma tad'unana ilaihi, sisi tumo ndani ya shaka tatanishi juu ya kile mnachotulingania. Lakini ile murib kaiweka mwisho kwa sababu ya kuweka ule mdundo wa zile herufi za mwisho katika aya hiyo. Murib ni sifa ya shakkin. La fi shakkin muribin mimma tad'unana ilayhi, la fi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib, hakika sisi tumo ndani ya shaka dhidi ya mnachotulingania, murib, tatanishi, yenye kututia utata. Tuna shaka inayotutia utata dhidi ya kile mnachotulingania, kwamba hatuamini, halafu mnatupa utata utata hivi. Kwa nini mje nyie? Kwa nini mwe malofa? Kwa nini siwe mie nitumwe na Mwenyezi Mungu? Kwa nini au Mungu asingetuita mmoja mmoja akatupa habari? Kwa nini atuletee mtu? Yaani wana mambo kama hayo ya udadisi udadisi katika vichwa vyao mbalimbali, lakini alimradi jambo hawalitaki.
Hiyo ndo kauli iliyopatikana kutoka kwao. Na yote haya anaambiwa kwanza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba na wewe jinsi walivyokupokea na mrejesho walioutoa si kitu kipya, na hao wengine wote walipokewa hivyo hivyo na mrejesho ukawa kama huo. Kwa hivyo hiyo ndio kazi, wala usipate tabu. Hakuna kitu kizuri kama kujua kazi yenyewe. Mtu akamwambia bwana, twenzetu kanisaidie kazi. Haya bwana, utapata chochote. He wallah, kazi gani? Lakini sema tu twenzetu kakusaidie kazi. Kazi gani? Ikiwa anakwenda kupumuliwa kisogoni, ujue kazi. Ah, kazi yenyewe bwana, karo zangu zimeziba kule, nataka twende tukazizibue unisaidie. Mimi bwana roho yangu haiwezi, nitatapika mwezi mzima. Ah, si utatia mafuta taa kwenye pua kidogo? Maana wale wana tabia jamaa wanajipaka mafuta taa puani, kwa hivyo ile harufu haimletei tabu. Lakini ukiyaona yale mambo yanakaa kichwani hivi, ukiletewa masalo hivi kwenye biriani chuzi la rosti, unakumbuka rosti lile. Oh. Kwa hivyo lazima ujue kwamba roho yako inachukua au haichukui. Kazi gani? Qalat lahum qalat rusuluhum, wakasema mitume wao kuwajibu wote, takriban mitume walisema hivyo, wale Nuhu, watu wa Adi yule Hudi na Thamud na wengineo. Qalat rusuluhum, wakasema mitume yao. Na hii rusul ni jamu taksir, kwa hivyo kitendo chake kinatiwa tau taanithi. Qalat rusuluhum, kama vile tilka rusul. Afillahi shakkun, je, katika kuwepo Mwenyezi Mungu kuna shaka? Au katika jambo la Mwenyezi Mungu kuna shaka? Je, fillahi, kwa Mwenyezi Mungu shakun, kuna shaka? Nyie mnatilia shaka mambo ya Mwenyezi Mungu? Kuna yakini gani kuliko Mwenyezi Mungu? Hakuna yakini kubwa kuliko Mwenyezi Mungu katika imani. Kwa nini? Kwa sababu hakuna binadamu anaweza kusema kajileta mwenyewe. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliquna, je, wameumbwa pasipo na kitu au je wao ndio walioumba? Bal la yuqinun, lakini hawana yakini. Yakini ni ile ya kusema mimi nimeumbwa, na kama nimeumbwa basi yupo aliyeniumba. Kuzaliwa si kuumbwa, kuzaliwa si kuumbwa. Kuumbwa ni kitu kingine na kuzaliwa ni kitu kingine. Na ukitaka hiyo fikiri vizuri tu, anza kwenye miti, utapata tabu kweli mpaka ufike mahala uipate yakini. Sasa unauliza mwembe huu kabla ya kupatikana mche wa mwembe kulikuwa kuna nini? Utasema kulikuwa kuna kokwa ya mwembe iliyooza ikatoa mche. Eh, wallah. Na hii kokwa ilitoka wapi? Kwenye embe. Na hilo embe lilitoka wapi? Kwenye mwembe. Na huo mwembe ulitoka tena kwenye kokwa. Kila siku utakuwa unazunguka kurudi pale pale. Sasa mwisho sema basi mwembe wa kwanza haukutoka kwenye kokwa yoyote, au kokwa ya kwanza haikutoka kwenye mwembe wowote, iliumbwa. Ndio hivyo hivyo hivyo, hakuna namna. Yaani mimi nimezaliwa na mamangu, na mamangu kazaliwa na nani? Na mamake, na mamake mamangu kazaliwa na nani? Na huyo mamake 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 kazaliwa na nani? Mwisho wa yote utakuwa basi kuna mama wa kwanza ambaye hakuzaliwa na mama yoyote. Imekuwaje? Kaumbwa. Tumefahamiana? Akili ikitumika vizuri itakujulisha kwamba yuko aliyeumba. Qalat rusuluhum fillahi shakkun, wakasema mtume wao, je, katika kuwepo kwa Mwenyezi Mungu kuna shaka yoyote? Takdiri, afi wujudi llahi shakkun, je, katika kuwepo Mwenyezi Mungu kuna shaka yoyote kwa mtu mwenye akili? Hakuna shaka.
Kwa sababu ndio jibu la kuridhisha akili kwamba vitu vyote mwanzo wake viliumbwa, havikujiumba vyenyewe. Kwa hivyo yupo aliyeumba. Isitoshe, tizama na mbele, fatiri samawati wal ardhi, mwanzilishi wa mbingu na nini na ardhi. Fatiri hiyo ni sifa au badali ya Allah. Afillahi shakun, fatiri lahi, fatiri lazima ichukue irabu ya nyuma huko katika nahau zilizo sahihi, ingawa inajuzu kukata hapo. Kiko kiraa chasema fatiru kwa takdiri huwa fatiru samawati wal ardhi, lakini irabu ya kuzunguka sana. Irabu sahihi ni fatiri samawati wal ardhi, mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Na kama pasingekuwa na mbingu na ardhi, sisi tusingekuwepo. Mbingu na ardhi vimekuja kabla yetu, ndio sisi tukapata nafasi ya kuwepo. Bila kuwepo mbingu na ardhi tungekaa wapi? Fatiri samawati wal ardhi, mwanzilishi wa mbingu na yaduukum, anakulinganieni, anakuiteni, liyaghfira lakum, akusameheni, min dhunubikum, baadhi ya madhambi yenu, wa yuakhirukum, na akuchelewesheni, ila ajali musamma, katika muda uliopangwa. Yaduukum, anakuiteni Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno ya mtume kuwaambia, au mitume kuwaambia wale waumini. Yaduukum, anakuiteni Mwenyezi Mungu, liyaghfira lakum, akusameheni, min dhunubikum, baadhi ya makosa yenu. Min dhunubikum, si yote, mengine lazima muhukumiwe, lakini yako mengine kwa kukubali wito wa Uislamu mtasamehewa. Alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unafuta mambo ya kabla yake. Mtu akisilimu, kama alikuwa hasali, kama alikuwa analewa, yote yatafutwa. Kama alikuwa anavuta bangi, yote yatafutwa, ataanza upya. Lakini kama aliua, alifutwi, hiyo ni kesi. Kama aliiba cha mtu, alifutwi, hiyo ni nini? Yaghfir lakum min dhunubikum, si zote. Asije kwa mtu jambazi alafu akasema nakuja kusilimu ili nisamehewe madhambi yangu. Ndio utasamehewa madhambi yako kusema uongo, ya kulewa, ya kuzini, madhali umezini kwa khiari zenu, sio kubaka. Kubaka ni kesi, usamehewi. Nayo ina maneno hiyo. Wengine wanasema hasamehewi kwa sababu alifanya mchezo, wengine wanasema atasamehewa akirudi kwenye Uislamu. Lina mjadala kwa wanazuoni, kwa sababu alikuwa yuko kwenye haki alafu akaingia kule. Mwingine anaweza kurtadi kwenda kutafuta kula nguruwe tu, akashashiba nguruwe anarudi. Si ndio ile hadithi ya kusema jamaa mmoja wale wanaotoka Msumbiji wale alihamia huku mwanawe akasilimu. Aliposilimu hiyo kaenda nyumbani kakuta kibudu, yani kuku kafa mwenyewe, wale wamempika. Sasa akaambia kula basi kula, akasema hicho chibudu, sisi Waislamu hatuli chibudu. Ile baba yake akatoka nje akasema, oi Chilamwe, walionchilimicha mwanangu wanchilimue kwa saa moja tu, ale chibudu alafu wanchilimiche tena. Yaani wamsilimue, wamtoe Uislamu angalau kwa saa moja, ale kile kilichokufa chenyewe, alafu waje wamsilimishe tena. Yaliona kama ni mambo ya kuingia na kutoka. Kwa hivyo asije kwa mtu kartadi kwa ajili ya kwenda kula chibudu alafu arudi tena achilimichwe tena. Wote kwa mchezo. Twendeni. Kwa hivyo hilo la kwanza, yaghfir lakum min dhunubikum, mkiingia katika jambo hili la Mwenyezi Mungu atakusameheni baadhi ya makosa yenu, lakini jengine wayuakhirkum, na atakuchelewesheni. Wayuakhirakum liyaghfira, kwa sababu kule na hapa ni atfu, liyaghfira, ili asamehe, lakum kwenu, min dhunubikum, baadhi ya makosa yenu, wayuakhirakum, na akuchelewesheni, ila ajali musamma, kwa muda uliopangwa, yani mkae msubiri kufa. Yale mengine yatakwenda kujadiliwa baada ya nini? Baada ya kufa, kwa muda uliowekwa, uliopangwa. Mtapata muda mrefu, hata maangamizi atayaondoa kwenu, akupeni muda. Moja katika faida ni kwamba mkirudi kwa Mwenyezi Mungu anaondoa maangamizi, kwa sababu mkionesha imani na utiifu, hata kama mmefanya madhambi makubwa, atakuchelewesheni mpaka siku iliyo Iliyopangwa kule ndio mtakwenda kuhukumiwa. Lakini ikiwa mnaendelea kufanya fujo katika dhambi, anaweza akafanya maangamizi wakati wote. Kwa hivyo hiyo akhirakum, atakuchelewesheni ila ajali musamma, mpaka muda uliopangwa. Kwa hivyo utapata time ya kutubu, utapata time ya kutenda vitendo vyema vingi, upate kuongeza thawabu. Kwa hivyo utakuwa na advantage kubwa, anakupa muda. Hikima kubwa hizi wakati mwingine kwenye mambo ya madeni zinatumika. Sasa mtu kama anaweza kuwa kashtakiwa, anadaiwa, kafika mahakamani akakiri madeni yake, lakini akaonesha kuwa kwa mujibu wa uwezo wangu siwezi kuyalipa kwa muda mfupi haya, kwa hivyo naomba niuze baadhi ya rasilimali zangu nilipunguze ile deni, halafu naiomba mahakama inipe muda wa kuyalipa kidogo kidogo yatakayobaki. Mahakama inaweza kumuelewa, na hasa akipata wakili mzuri ambapo basi okay, kwa rasilimali zako hizo unataka asilimia ngapi ukuuza ili kupunguza hili deni. Akishaonesha ile asilimia inaingia akilini kwamba hii kibinadamu kajitolea sana. Kama ana nyumba mbili nitauza nyumba moja, kama ana gari mbili nitauza gari moja. Zinakwenda zile zinalipa lile deni, alafu alipobakia anapewa muda mrefu alipe kidogo. Wa yuakhirkum ila ajalin. Tumefahamiana? Na binadamu naye akirudi kwa Mwenyezi Mungu anapewa ila ajali musamma. Kwa hivyo anapata nafasi ya kutubu na kufanya mambo ya kheri, kuziba yale mabaya aliyokuwa akatangulia kuyafanya. Ila ajali musamma. Qalu, tunaona hizi ndio lugha za mitume kuwaambia watu. Umeona wazi kwamba lugha zao si za kutisha, si za kukemea kupita kiasi, mpaka ule upinzani ukiwa mkubwa nao ndio wanakuwa wakali, lakini hawaingii kwa gia kali mwanzo. Mwanzo wanaingia kwa maneno laini, lakini maneno ambayo yanaingia akilini. Hii ndio message, ndio ujumbe hasa wa mitume walipokwenda kuzungumza na watu, hasa hawa Nuhu na Hudi na Saleh ambao wametajwa katika mtiririko hapa, ndio walivyotumia lugha hii ya kuwaeleza watu, rudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakusameheni makosa yenu na mengine atayachelewesha, atakupeni na muda, mnayo nafasi ya kurekebisha. Qalu, wakasema wale wanaojibu, in antum, si lolote nyinyi. In bimaana ma antum nafia, si lolote nyinyi, illa isipokuwa basharu mithluna, watu kama sisi. Msijifanye mna dhamana ya Mungu hapa, hamna lolote nyinyi kama sisi tu. Na majibu haya mpaka leo yanaendelea kutoka hata kwa baadhi ya waumini dhidi ya watu wanaolingania. Kuzungumza nao watu mambo kheri, au mashehe wenyewe mnasikia habari zao hawana lolote, yale yale, ila antum illa basharun. Ni kweli sisi ni watu kama nyinyi, lakini kuna mengine tusikilizeni, tufike mahala tuelewane. In antum, si lolote nyinyi, illa basharun mithluna, isipokuwa watu kama sisi, kama sisi, mnakula, mnakwenda vyooni, kila kitu kama sisi, hamna lolote, hamna cha kutuambia sisi. Na hii ni dharau. Ndio maana nasema mtu asikatae wito, akatae aitiwalo. Turiduna, mnataka, antasuduna, kutuzuia, amma kana, dhidi ya walichokuwa, yaabudu abauna, wanaabudu baba zetu. Yani tusiabudu hichi, tusiabudu hichi ambao tumevikuta kwa wazee wetu. Mnataka kutukataza kwenye mila na desturi tulizozizoea, mnataka kututoa kwenye mazoea yetu na taratibu zetu. Na nimekwambia ni wakati mwingine hata katika dawa haya nayo ukienda ukiwaambia jamani, hili na hili acheni, sema mmetukuta nayo na sisi tumeyakuta. Katika kukuta hakuna hoja. Hoja iliyopo ni kwamba linafaa halifai. Kama babako alikuwa baradhuli, usemi nimemkuta nao babangu baradhuli na mimi nitaendelea nao. Mbona usemi? Kama alikuwa mwizi, mbona usemi kwamba nilimkuta nao wizi na mimi huwezi kuniachisha? Uganga tu sema nimemkuta nao babu yako siwezi kuuacha. Unatizama lile ulilolikuta jema. Kama lote jema, chukua lote. Kama baadhi jema, baadhi si jema, chukua jema. Lilikuwa si jema liache. Kama baya lote, liache lote.
Turiduna, mnataka, antasuduna, kutuzuia, amma kana, dhidi ya walichokuwa, yaabudu abauna, wanaabudu baba zetu. Fatuna bisultanin mubin, basi tuleteeni hoja ya wazi au mamlaka. Sultani nakuja mamlaka au hoja ya wazi wazi, tuone kwamba hili halifai, tuliache. Leteni. Kwa leo tufike hapa insha Allah taala. Hiyo ndio changamoto kubwa waliokutana nayo mitume na bado inaendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi.